Aha, mambo ni moto kweli kweli. Bado mambo vipi mpenzi mtazamaji wa channel hii ya East Vines? Tume langu umzima kabisa wa afya, nami pia niko poa kabisa. Mambo yanaenda fresh, mambo yanaenda barabara kama kawaida. Niko hapa kuletea habari nzito kweli kweli, na hii ni habari ambayo tunaenda kumhusisha Harmonize, Ibraah na siku ya jana katika nchi ile ya Marekani. Bwana Harmonize na Ibraah waweza kujaza ukumbi ndani ya masaa machache katika jiji lile la Phoenix katika nchi ile ya Marekani siku ya jana tarehe 18 mwezi wa 9. Na pia vile vile kukumbusha tu mpenzi mtazamaji kwamba hii ni show ya tatu Harmonize anaanza kuifanya katika show katika nchi ile ya Marekani ndani ya tour yake ya Harmonize World Tour. Na pia vile vile kukumbusha mpenzi mtazamaji kwamba kuna jambo ambalo Harmonize na Ibraah wameweza kulifanya mpaka wameweza kujaza ukumbi ndani ya masaa machache, ndani ya dakika chache katika nchi ile ya Marekani katika mji ule wa Phoenix. Hivyo basi hakikisha tunakuwa wote mwanzo hadi mwisho ili kujua ni jambo gani ambalo Harmonize na Ibraah wameweza kulifanya mpaka wameweza kujaza ukumbi ndani ya masaa machache. Na pia vile vile kama ni mara ya kwanza kutazama video hapa, hakikisha unabonyeza alama nyekundu hapo imeandikwa subscribe, kwa sababu hiyo itafanya uwe karibu na channel yetu na upate habari zote za hapa town na utakuwa mjanja kila siku. Mimi langu jina naitwa El Chapo, let's go to the habit. Kama nilivyokuambia hapo awali kwamba Harmonize na Ibraah jana wameweza kufanya jambo ambalo watu wengi wameweza kushangaa, na watu wa upande wa pili wale wa WCB wameweza kuona hili ni jambo la ajabu kweli kweli, wameweza kulifanya watu hao wawili kati ya Harmonize na Ibraah. Na pia vile vile nikukumbushe tu mpenzi mtazamaji kwamba hii ni show ya tatu tangu Harmonize ameingia katika nchi ya Marekani, anaweza kufanya show hii ya tatu katika tour yake ile ya Harmonize World Tour. Na pia vile vile nikukumbushe tu mpenzi mtazamaji kwamba Harmonize bwana ameweza kuuza tiketi zake zote ndani ya masaa machache katika jiji hilo la Phoenix katika nchi ya Marekani. Sasa tukianza na habari yetu, nikukumbushe tu mpenzi mtazamaji kwamba tunakumbuka kwamba Harmonize aliondoka hapa Tanzania siku ya tarehe 4 mwezi huu wa 9 mwaka 2021, na pia vile vile alishafika katika nchi ya Marekani siku ya tarehe 5 mwezi huu wa 9 mwaka 2021, na pia vile vile ameweza kufanya show katika nchi hiyo show mara tatu. Amefanya show akiwa sehemu tatu mpaka dakika hii. Amefanya show katika jiji la Ohio, na pia vile vile amefanya show katika jiji la Texas, na siku ya jana ameweza kufanya show katika jiji la Phoenix katika nchi hiyo ya Marekani. Na sasa siku zote hizo ambazo amefanya show katika nchi hiyo ya Marekani, show tatu hizo, show moja ndio ilikuwa na mangamngamu ama ilikuwa mambo hayakwenda fresh kwa upande ule wa Harmonize. Na tunakumbuka kwamba show ya Texas ndio show ambayo yeye Harmonize aliweza kuvunjika mguu na aliweza kuumia katika majeraha yake katika mguu wake ule wa kulia. Lakini mambo sio mambo, mambo kaka fresh na mambo kaka vizuri kabisa, akaweza kurecover na akaweza kufanya show nyingine katika siku ya jana, katika siku ya tarehe 18 mwezi wa 9 katika jiji hili la Phoenix katika nchi hiyo ya Marekani. Na pia vile vile kukumbushe tu mpenzi mtazamaji kwamba baada ya kufanya show hapo bwana siku ya jana, mambo alikuwa bulbul kweli kwa upande wake, kwa sababu mambo yaliweza kuwa yanaenda vizuri kweli, na kile kitu ambacho yeye alitegemea kufanya katika show ile katika siku ya jana, basi na ndio kitu ambacho amekifanya. Na hata pia wakati uuzaji wa tiketi basi imekuwa ni vile vile kama kitu ambacho yeye aliplani, basi kimeweza kwenda sawa katika mstari ambao yeye anautaka. Basi tunakumbuka siku ya jana ameweza kuuza tiketi zote ndani ya masaa machache, na ameweza kuuza tiketi milioni 1.2. Yaani hizi ni tiketi zilikuwa milioni 1,200,000 ndani ya masaa machache katika jiji hilo la Phoenix. Hivyo basi watu wengi wamekuwa wakishangaa kuona wazi kwamba Harmonize amepata kitu ambacho anakihitaji katika mwaka huu na katika show yake hiyo ya Harmonize World Tour katika nchi hiyo ya Marekani. Sasa watu wamekuwa wakijiuliza, je, anaweza vipi kufanya show ambayo inabeba watu wengi kwelikweli katika jiji la Marekani, ukizingatia katika nchi hiyo kuna vitu ambavyo vinaweka uio au vinaweka uzio katika jiji hilo katika swala lile la corona. Lakini kitu ambacho kinafanya bwana, kuna miji, baadhi ya miji wanaruhusu kuwa watu wengi, kuna baadhi ya miji watu wanaruhusiwa kuwa wachache katika show ama kuwa katika mkusanyiko wa watu wengi, basi watu wanabidi waweze kukauntiwa ama waweze kuhesabiwa katika nchi hiyo. Lakini tunagundua kwamba katika jiji la Texas watu walikuwa wachache kweli kweli, ndio maana show yake ilikuwa ni ya kawaida. Ndio maana katika show ya Texas watu walikuwa takriban 100 kamili, hivyo basi hakuzidi wala hakuweza kupungua katika jiji hilo la Texas katika show yake hiyo ya Texas. Na tunaona kwamba katika siku ya jana katika mji huo wa Phoenix ndio watu walikuwa wengi kweli kweli, na watu walikuwa ni 1,200,000. Watu wakaanza kushangaa bwana, Harmonize ameweza kujaza ukumbi ambao ni mkubwa kwelikweli katika nchi hiyo ya Marekani na katika jiji hilo la Phoenix. Na tunakumbuka kwamba katika jiji la Phoenix kuna kitongoji kidogo kinafahamika kwa jina la Arizona, na hicho kitongoji cha Arizona kuna watu wengi kwelikweli katika mji huo wa Arizona, na wengi waliokuwa hapo ni Waafrika. Hivyo basi Waafrika wengi walijitokeza kumsupport Harmonize katika show yake ile ya Harmonize World Tour katika nchi hiyo ya Marekani katika mji huo wa Phoenix katika kitongoji kile cha Arizona. Hivyo basi ndio maana watu wamekuwa ni wengi kwelikweli kushiriki katika tamasha hilo la Harmonize katika mji huo wa Phoenix katika kitongoji kile cha Arizona. Hivyo basi watu wengi wamekuwa wakishangaa kuona wazi Harmonize ameweza kujaza ukumbi ndani ya masaa machache na ndani ya dakika chache katika mji huo wa Phoenix. Na jambo ni sio jambo, jambo la kushangaza ni kwamba ameweza vipi kujaza ukumbi ndani ya masaa machache na ndani ya dakika chache. Basi watu wengi wamekuwa wakijiuliza kwamba inawezekana vipi Harmonize kujaza show watu wengi kwelikweli kuliko show zingine za Texas na show nyingine ya Ohio. Lakini jibu ni kwamba katika mji huo wa Phoenix na kitongoji chake hicho Arizona kuna Waafrika wengi kwelikweli kuliko miji mingine, kuliko Texas na kuliko Ohio. Hivyo basi ndio maana Harmonize ameweza kujaza watu wengi kwelikweli kwa sababu nchi hiyo ya Marekani katika kitongoji hicho cha Phoenix na Arizona kuna Waafrika wengi kwelikweli ukilinganisha na Texas na ukilinganisha na Ohio. Na pia vile vile hata mkusanyiko wa watu unaruhusiwa kwa kiasi chake. Ndio maana ameweza kujaza watu wengi kuliko Texas na kuliko Ohio Marekani. Hivyo basi mambo ni mengi kwelikweli kwa upande ule wa Harmonize, na mambo yamekuwa bulbul kwa upande wake, na mambo yanaenda vizuri kwelikweli katika upande wake ule wa Harmonize na Konde Gang nzima kwa ujumla. Hivyo basi inaonyesha wazi kwamba Harmonize ameweza kujipanga katika muziki wake huu wa sasa hivi ambao anaweza kufanya, na inaonyesha wazi kwamba yeye kama yeye anataka kulipindua game hili la Bongo Flava na aliweze kulipeleka mbali kabisa, aliweze kulipeleka international. Hivyo basi upande wa pili wa WCB wakae mkao wa kula na wakae mkao mzuri kwelikweli, kwa sababu kijana huyu asipokuwa makini ataweza kuja kuwapindua na atakuja kuweka katika nyuma katika mgongo wake. Hivyo basi wakae mkao kula na waweze kufanya mazoezi kweli kweli, ili madi tu waweze kupishana naye na waweze kucompete naye katika swala hili la muziki katika Bongo Flava. Na tunakumbuka kwa wazi kwamba Harmonize aliingia tarehe 4 mwezi huu wa 9, na pia vile vile hata Diamond Platnumz anaingia tarehe 13 ndani ya mwezi ule wa 10. Hivyo basi Harmonize ataingia, Diamond Platnumz ataingia Marekani siku ya tarehe 13 mwezi wa 10. Hivyo basi kadri atakapoingia Harmonize, Diamond Platnumz katika show katika nchi hiyo ya Marekani, Harmonize atakuwa bado hajamaliza show zake katika nchi hiyo ya Marekani. Na tunakumbuka wazi kwamba siku ya tarehe 13 naye atakuwa mapumziko, ila siku ya tarehe 17 mwezi wa 10 atakuwa akipiga show katika jiji la Las Vegas siku hiyo tarehe 17. Lakini tunaonyesha wazi kwamba Diamond naye atakuwa nchi hiyo hiyo ya Marekani katika miji tofauti tofauti ya nchi hiyo ya Marekani. Je, watu watakuwa wataenda wapi kwa wingi? Wataenda upande wa Harmonize ama wataenda upande wa Diamond Platnumz? Hivyo watu wengi wanasubiri kuona wazi kwamba siku hiyo ikifika, je, watu wataenda upande upi? Wataenda upande wa WCB ama wataenda upande ule wa Konde Gang Music Worldwide? Tunaona wazi kwamba hapo kuna vitu viwili tofauti kabisa, na watu ndio wanasubiri kuona wapi watajaza watu wengi kuliko mwenzake. Hivyo basi watu wamekuwa wakisubiri kwa hamu hiyo siku ifika, lakini mambo yanakuwa mambo na mambo yanakaribia kufika katika show hizo za hapo Marekani. Hivyo basi nikukumbushe mpenzi mtazamaji kwamba watu ni wengi walikuwa ambao wametoa maoni yao kuhusu swala hili la Harmonize kujaza ukumbi ndani ya dakika chache na ndani ya masaa machache. Na pia kuna wengine huyo hapa la Godfrey Tobias anasema kwamba sikutegemea kama Harmonize anaweza kujaza ukumbi ndani ya dakika chache ndani ya masaa machache katika mji huu wa Phoenix. Pia kuna mwingine huyo hapa la Steven Bernard Mtemela anasema kwamba Harmonize ni mtu mbaya sana katika game la Bongo Flava. Na pia vile vile comment nyingi sana upande huu wa Instagram. Hivyo basi hakikisha utakuwa comment yako swala hili, wewe kwa upande wako unaonaje, ni sahihi kwa Harmonize kujaza ukumbi ama si sahihi? Ya vile vile hakikisha una like, una share na usisahau kubonyeza nyekundu hapo kwa subscribe, sababu hiyo itafanya uwe karibu na sisi na utapata habari zote za hapa town kila siku na utakuwa mjanja kila siku. Bwana, mimi langu jina naitwa El Chapo, sina mengi ya kuongea, I'm out. Bye bye. Peace.